Yes, inakuwaje mtazamaji wa Truth Media, El Nino, that's my name. Pale IG ni ELNINO_PoisonVoice. Tukometisha sana, lakini hakikisha ya kwamba unatufollow kwenye Instagram page zetu Truth Media, lakini pia nenda pale YouTube, subscribe, alafu gusa ile alama ya kengele, utakuwa umetisha kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata golden infotainment, na kila siku nakwambia utakuwa pia wa kwanza kupata exclusive ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania na nje mpaka Tanzania. Sasa guess what? Leo niko na brother, one among my brothers kwenye industry, anaitwa YJ. Tumekutana naye sana huko katikati, ana vipengele vyake, mziki wake unafanya vizuri kwenye digital platform, tunaishi nao, si ndio? Ana goma jipya ametubariki, tuna enjoy nalo. Sasa leo tunapiga naye story nyingi kwa sababu design kama kuna vitu vimetokea hapa katikati. So leo atatuchana haya mavitu yote live hapa. YJ my brother, nyaje?
Fresh, niambie.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe ni mtu wa design gani? Kwa sababu nimekuona kwenye event za wadogo zako wengi, yani unatokea unawabariki na nini, unapata same respond kutoka kwao?
Maisha sasa hivi kila mtu na nafsi yake. Kwa hiyo unachokifanya mimi siwezi kama wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo mimi najitolea ndani ya moyo wangu kuweza kuwa support, lakini wao support yao inakuwa ndogo sana. Muziki wetu ni muziki wa kinafiki, muziki ambao tunafanya lakini sisi wenyewe kwa wenyewe hatusaidiani. Wengi wanavimba, wengi wanaringa, wengi wakishapata support ya kuchomoka ya kwenda, wengi wanaturingia. Yeah.
So hata kama okay, let's say wao wanakualika labda for free na unaenda una show love, wewe ukiwahitaji kwenye majambo yako, hata kama unaweka fedha pia bado wanaringa.
Sijawahi kufanya kitu kama hicho na sijajaribu kuwaita na kuwaalika katika show yangu au kitu changu. Sijawahi kufanya kitu kama hicho bado.
Okay, in terms of collaboration labda kwa sababu nimeona uko na wadogo wengine unafanya nao, lakini ushakutana nayo changamoto sasa kwamba kwenye majambo yao ulikuwepo, lakini ukiwaita bana na kazi yangu na hisi kikao utafanya jambo, wakawa wanakukwepa.
Wao ukiangalia wao wako wengi, unajua mzaniaye ndiye kumbe sie. Yaani usitegemee kwamba naweza leo nikamwita fulani kwamba aje kusupport katika ngoma yako au muziki wako na yeye akasupport. Ukishafanya na mtu collab yoyote anatakiwa kusupport mwanzo mwisho. Tunaposti, anaposti, tunafanya hivi, anafanya hivi, kwa sababu hainitoi mimi peke yangu, na yeye mwenyewe pia anampeleka. Bwana fulani kafanya collab na YJ, kajitolea collab yake nzuri, nyimbo nzuri. Umeona? Kama nyimbo ni nzuri, basi unatakiwa uonyeshe support. Akishaposti mara moja, mara mbili, kashamaliza, anachukua, anaweka pembeni, anaangalia maisha yake mengine. Sasa hiyo haiko hivyo. Kama wao wangekuwa wanafanya collab na wengine, wanafanywa hivyo, ingekuwa kila siku mnakuta kwenye media wanazungumziwa vibaya.
Nafikiri kama uliokutana na post au kukutana nayo ni juzi kati Joh Makini pia naye nahisi alikutana na changamoto design hiyo hiyo, collaboration yake ambayo amefanya yeye na BN na Jay Melody, kwamba watu wamefanya collab fresh, lakini muda sasa kusupport, tufanye challenge, tufanye promotion, watu wanakimbia. So I guess ni kama kirusi kimeingia kwenye muziki right now kwamba tutafanya collaboration lakini the rest utafanya mwenyewe.
Kirusi hicho hakikuingia leo wala jana. Kirusi hicho kimeingia kina miaka na miaka. Isipokuwa tu kwake hakijajitokeza, ndio kimejitokeza sasa hivi. Kwa hiyo unawishi umchukue msanii ufanye naye kazi ili akuonyeshe support na wewe umuonyeshe support, lakini hafanyi hicho kitu. Wengi wanakuwa wanafiki, wasanii wengi wanakuwa wanafiki, hawaonyeshi ushirikiano. Yaani ipo hivyo bro. Yaani usitegemee kwamba utapata ushirikiano kwa msanii. Wasanii wengi asilimia kadhaa wanafiki. Mshaelewa? Hawaonyeshi ushirikiano ule wa kukusupport. Sio, unaelewa? Tumefanya kazi basi kazi wache iwe kazi. Lakini wao hawaonyeshi upenzi mzuri wa ile kazi. Iko hivyo.
Sasa ni kujibrand ni kitu gani? Kwa sababu wengine wanaona labda brand yake anailinda ndio maana anafanya hivyo, na tunakuwa kwenye kwamba kufanya hivyo tunasogea kwenda mbele, au tunaua tu sanaa yetu afu sisi wenyewe tunacheka bila kufahamu.
Iko hivi. Nataka mimi ndio niwe kinara, wewe uwe chini. Sio, unaelewa hiyo? Kwa hiyo wengi wanataka wao wasujudiwe. Anataka kusujudiwa ni mmoja tu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana ushirika katika miungu yake, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake anatakiwa usujudiwe. Wewe usujudiwe umekuwa nani? Sio, unanielewa?
Kwanza ni dhambi kwa Mungu. Kama wewe unamuonyesha mtu kufanya naye kazi, msapoti. Muonyeshe jitihada ulikuwa nayo unataka kumfanyia. Lakini leo hii tunafanya kazi, unanipostia leo, mchezo umeisha. Haipendezi hiyo Sheikh.
Sawa, au ni kwa sababu labda tuna urafiki, si unajua zile kibongo bongo, kwa sababu niwahi kusikia kwamba studio ngoma ikiwa kali tunakuwa na ile vibe, oya uje humu anakaa YJ huyu, anapigiwa simu YJ anakuja anafanya kazi, labda hatujamkubaliana naye kuhusu fedha na nini na nini, so ndio maana baadaye yanatokea haya. Au inakuwaga tofauti na ambavyo mimi nimevisikia?
Msanii yote huwezi kumshirikisha bila hela. Sasa hivi mpigie simu, atakwambia niwekee kiasi fulani kipo hapo. Ah, brother kimepungua kidogo. Ah, kiongeze basi. Ah, brother kija ongezeka kiko hapo hapo. Ngoja kwanza nifikirie. Ah, unakuta baadaye kupiga simu, hapo hiyo hela yangu mimi nakuja, niwekee hela yangu nakuja. Anakuja anafanya kazi yake, anaua, anamaliza, alafu chua kamaliza. Support haonyeshi. Wala jitihada haonyeshi. Sasa kwa nini?
Kupitia kwenye Instagram page yako nilipita pale nikaona unapiga story na Jaiva, mlikuwa kama ni studio au ni apartment, lakini kama mlikuwa kuna ngoma zinaendelea kufanyika pale. Lakini pia nimeona huko na mtoto wa King napiga story na nini. Kuna kitu kinakuja, kwanza tuanzie hapo kwanza. Kuna kitu kinakuja kati ya hawa watu wawili ambao nimekuona nao kwenye Instagram page yako, au it's just a love kama mlikuwa tu somewhere mna have fun na nini kuzungumza na wadogo zako, au something is coming?
Umeona pale kuna home studio. Umeona? Kwa kuna jambo. Kuna jambo lakini aliko official kukaa wazi. Kwa hiyo kwa sababu bado liko jikoni. Kwa hiyo then likishakuwa tayari itakuwa official kutangaza kwa kila mtu.
Okay. Baada ya kuona vile nikapata swali. Jaiva ni mshikaji ambaye yuko kwenye gang ya kina Wanaman, sijui kina Badi, hivyo yani yuko kwenye hiyo cycle. Na wewe pia wale wote ni wadogo zako. Kwenye hili linaloendelea ulipata time labda ya kuzungumza nao ukawa cool kwamba wewe hebu acheni mambo yenu. Si unajua wewe ni brother, unajua hii game inavyoenda, unajua hii fitna and stuff. Ulipata hiyo time labda kuzungumza nao au na wewe umeliona tu jambo kama sisi tulivyoliona kwenye mitandao?
Mimi nimeliona, lakini ya kwangu mwenyewe yananishinda. Siwezi kuyamiliki. Matatizo yangu yamekuwa ni mingi sana. Kwa hiyo siwezi kuingilia matatizo ya mwingine. Kwa hiyo wao wenyewe wameanzisha, wao wenyewe watamaliza. Kwa sababu wale ni family. Kwa hiyo watajua jinsi gani ya kuyamaliza. Lakini ya kwao ni ya kwao na mimi ya kwangu ni ya kwangu. Natetea ugali wangu, wanatetea ugali wao.
Sawa, kuna kulingana na hiyo situation kuna maneno yanazungumzwa, nasema wengi ambao wanatuombea tufanikiwe, tukifanikiwa wanatuchukia. Wewe pia ni brother ambaye ulikuwa ukihustle, nowadays mambo yako yanaenda fresh. Kuna wana ambao walikuwa wakikuombea ufanikiwe, then sasa hivi wanakuchukia.
Binadamu kwanza siku zote ukipata lazima akunje. Ukiwa huna nafurahi. Kwa sababu kila siku naenda kusujudu pale upate la kula kuongea. Kwa hiyo hakuna mtu atakayefurahi kwamba mimi nimepanda juu au niko juu. Hakuna. Mara nyingi anakuombea wewe uliokuwa juu ushuke chini. Ni mambo ya kizamani, tuache uswahili. Kama mwana mwenzako akafanikiwa basi sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu zidi kumpa kheri asonge mbele kwa mbele. Lakini wengi hawana hiyo. Kwanza kitendo cha kufanikiwa ni unatakiwa useme mashallah. Umeshaona? Lakini sema yule limefanikiwa, la litaanza jeuri sasa hivi hilo. Ndio iko hivyo.
Sawa, kwenye video ninachokifahamu ni kwamba wengi tunaokuwa tunashiriki labda video vixen wanakuwa makubaliano yanafanyika na director. Wewe kwenye video zako waga wewe ndo unakubaliana na director namna kuwalipa watu wengine, au na wewe tu unampa budget director alafu yeye anadili na kila kitu?
Nampa bajeti yake, anadili kila kitu. Isipokuwa mimi tu kwenye mavazi yangu niko mwenyewe.
Okay, tumeona kwenye Instagram page kadhaa ambazo tuseme kwenye mitandao ya kijamii nyumbani kwako kuwa na some kind of misunderstanding, wewe na yule jamaa mchekeshaji kidaiwa kwamba alikuwepo kwenye video yako then hamjamalizana, yani kama anakudai. Na ndio maana mwanzo nikakuuliza ni wewe ndo unalipa au ni director. So is it true kwamba alikuwa anakudai kwa maana mlikubaliana kufanya hivyo, au kuna biashara nyingine mlifanya tofauti na hii ambayo tunaifahamu?
Interview mbili tunafanya hapa.
Interview ndio hii moja bro.
Hapana, hii nyingine sasa hii. Ile ya kwanza nimekujibu vizuri hapa.
Let's talk about this bro. We have to talk about it kwa sababu leo everywhere ikiwa unapopita tunaona hiyo. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa what's going on.